Muungano wa wanaotengeneza bidhaa mbalimbali humu nchini KAM umetishia kujiondoa kwenye soko la utengenezaji wa bidhaa humu nchini iwapo serikali haitaangazia viwango vya juu vya ushuru vinavyotozwa malighafi inayotumika kutengenezea bidhaa hizo haswa za ujenzi. Kulingana na muungano huo, kupanda kwa bidhaa hiyo kumesababisha gharama ya ujenzi pamoja na bidhaa zingine kwa ghali mno na kuwafanya Wakenya wa viwango vya chini kukosa kumudu. Muungano huo ulizungumza haya kwenye kikao cha kamati ya bunge ya kifedha kutathmini matumizi ya fedha ya mwaka 2022/23. Hayo yakijiri, wawekezaji wa kibinafsi vilevile katika sekta ya mijengo wameunga mkono hatua ya serikali kutaka mswada wa fedha wa mwaka 2023 kupitishwa bungeni. Kulingana na wawekezaji hao, 3% ya fedha zitakazotozwa kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi humu nchini zitarahisisha ajenda ya serikali kutengeneza na kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa Wakenya, huku wakilalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa za ujenzi.
And so there's so many things that are being relocated.
Mine is just to say that in the budget making process is also
Flourish even in health as you stay in these houses. We have done Essex in this life. We have done.